Asia Abasi Chakame ni mtu wa Mtwara, lakini nimekuja huku na mume wangu. Mume wangu kaja kikazi, mimi naishi humu ndani, nyumba hii hapa. Hawa hapa ni jirani zangu. Jana mida ya saa 1 kasoro tulisikia kelele huku zinapigwa, tukatoka mbio tukakimbilia huku kuja kuwapokea wenzetu tujue kitu gani kinachoendelea. Tumefika hapa tukamkuta huyu mama anapiga kelele, sasa jamani, mwanangu kapewa sumu na babake. Tulichokifanya tukamdaka yule mtoto. Tulivyomdaka mtoto tukatafuta maziwa tukaanza kumnywesha yule mtoto, maana alikuwa tayari ameshalegea. Tukawa hatujui nini kinachoendelea. Tunampa maziwa, yale maziwa yakawa hayaendi, yanamwagika. Baadaye kaka mmoja huyu hapa, huyu kaka huyu hapa huyu, na yeye akatusaidia akamdaka mtoto, tukakodi bodaboda, tukamwambia kaka, tunaomba tusaidie kumkimbiza mtoto wapi hospitali. Huyu kaka ndo akaenda naye hospitali, sisi tukabaki hapa. Baada ya dakika chache wakarudi wanalia, wakasema mtoto amefariki. Baada ya dakika kama 10 wakatoa taarifa polisi, wakaja polisi. Kuingia huko ndani askari, baada ya kusachi ikaonekana yule mtoto kumbe amenyongwa na baba yake, alitumia kumnyonga na kamba ya viatu mlangoni. Alitundika kamba akamtundika mtoto akamnyonga. Wakati anafanya yale matukio akachukua simu yake akawa anarekodi. Anampiga picha yule mtoto anavyomnyonga mpaka anavyokata roho. Alivyomaliza akamshika mtoto kichwani, akajiselfie naye na yule mtoto wakati ameshafariki. Alivyomaliza akamtoa mtoto akamlaza kitandani. Akatoka akafunga mlango akatoka zake. Mpangaji mwenzie alikuwepo hapo anaosha vyombo, hakujua nini kinachoendelea, alijua tu mtoto yuko ndani na babake. Kumbe ameshaingia huko ndani akafanya hilo tukio, baadaye akaondoka zake. Kwa hiyo ina maana alipofika askari baada ya kusearch ndio akakuta tukio jinsi lilivyo.
Asante sana.
Kwa majina yangu naitwa Uwezo Mtafi. Jana nilipokuwa nakuja hapa nilimkuta mama yake na mtoto anapiga kelele. Alipomuona anapiga kelele nikamwona hayupo katika hali yake ya kawaida. Tulipokuwa tunaingia huku ndani tukakuta mtoto amelala chali. Baada ya kuingia ikabidi tumbebe mtoto, tukaita bodaboda tukampeleka hospitalini. Baada ya kufika hospitalini tukaambiwa na daktari kuwa mtoto ameshapoteza maisha tayari. Kwa baada ya hapo tukaenda polisi, tukaripoti, polisi wakaja kuchukua taarifa. Walipojukua taarifa pale hospitalini, wakaja na nyumbani hapa, kwa ikawa imeishia hivyo.
Mlijaribu kumpa maziwa,
Ndio maziwa tulijaribu kumpa kabla ya kumpeleka hospitalini.
ikawaje?
Maziwa yalikuwa haendi. Tulipokuwa tunampa maziwa, maziwa yalikuwa haendi. Alipokuwa amefika hospitalini, alionekana mtoto alikuwa ameshafariki tayari.
Muona mimi wapendwa. Wanangu wa kiroho mimi mwenda mpata wapi mimi? We Yesu nisaidie, nisaidie mimi Alvina wangu mwe nimemsimamia kwenye ubatizo wapendwa, mwana ni.
Ilikuwa jana jioni kama saa 1 hivi na madakika, nilipigiwa simu na binti yangu Naomi, akawa ananielekeza, mama, baba Vina amempa sumu mtoto. Nikamwambia sio muda mrefu nitakuja, ngoja nitafute usafiri. Niliondoka nyumbani kwetu Kitapilima mpaka government. Kafika nikampigia simu Naomi. Naomi akaniambia tumeshaondoka mama. Fika hapa wananiambia mtoto mama kumbe hakunywa sumu. Alimnyonga babake nyuma ya mlango na akapiga kabisa na picha tatu kwenye picha yake kubwa. Hayo ndio niliyoyakuta.
Na huyu mwanaume alikuwa amemuoa kabisa Naomi?
Yes, nani Miriam alimuoa kabisa.
Ndio, kwa harusi.
Hapana.
Mm.
Ila alikuwa haishi naye.
Alikuwa anaishi naye. Alikuwa anaishi wote.
Kuna ujumbe ameacha pale kwamba yeye anaenda kujiua na mtoto wake wamzike pamoja Itengurinyi. Ni hicho tu.
Na kikao kimeamuaje sasa?
Kikao kimeamua mtoto atazikwa kwa upande wa mama kijijini kwao.
Labda huyo mzee mlikuwa mnamfahamu kwa namna gani? Labda alikuwa anafanya
Sio mzee, ni kijana, ni mtoto mdogo, nadhani ana miaka 30 na kitu. Sio mzee, ni kijana kabisa mdogo.
Okay, ulikuwa unamfahamuje huyo?
Nimemuona kama mara moja mara mbili kwenye mtaa wangu, nikipita basi namkuta yule kijana. Kwa hiyo sikujua kwamba na tabia hizo za kikatili kiasi hicho ambayo kinamsikitisha kila mtu.
Huo ujumbe alioacha kwamba kuna kisasi cha tarehe 6 hamjaweza kuchunguza, labda
Hatujajua mpaka tukae na familia watuambie hiyo tarehe 6, zika familia wanaijua zaidi. Sisi hatuwezi kujua.
anza na majina.
Kwa majina naitwa Jackson Abraham Chaula, ni wakili lakini pia ndio diwani wa kata hii ya Mlandege. Kwa kifupi tukio hili limetokea, taarifa nilizopata alfajiri mida ya saa 11 alfajiri, ambapo wenyeviti wangu walinipigia simu kunijulisha juu ya tatizo hili na nikafika eneo la tukio. Lakini pamoja na yote, jitihada zilizofanyika ni kuhakikisha kwamba taarifa zinafika kwenye vyombo vya dola, kwa maana ya polisi, kwa ajili ya kuanza na utaratibu wa kiuchunguzi na kiupelelezi. Ila kikubwa ni kwamba tukio hili limetuhuzunisha sote, wana Mlandege wamehuzunika sana na limefadhaisha kwa kweli. Mlandege hatuna utamaduni huo, limefadhaisha na tumeendelea kupata tabu mpaka sasa. Aidha, familia tumeendelea na taratibu nyingine za kupata kibali cha kustiri mwili wa mtoto wetu mpendwa wetu, na kwa sasa tunavyozungumza hivi taarifa ziko polisi, wanaendelea na utaratibu, lakini pia upande wenzetu wa afya kwa maana ya hospitali, madaktari wanaendelea na uchunguzi mwingine, na baada ya hapo wataruhusu mwili kwa familia kwa ajili ya kumstiri mtoto.
Ishu kubwa ni nini hapa?
Ishu kubwa bado ni kizunguzungu, lakini mimi naweza kusema labda ni kukata tamaa ya maisha, kukata tamaa ya maisha. Na niwaombe watu, ukiwa na jambo lako linakusumbua, una msongo wako wa mawazo unakusumbua, tusihamishe dhamira zetu mbaya kwa watoto wetu, kwa ndugu zetu au kwa watu wetu wa karibu. Kubwa ni kuwashirikisha majirani zetu, ndugu zetu ambao tunaamini kwamba wanaweza kutusikiliza wakatusaidia kupata suluhu. Tusikae na sonona.
Labda baada ya kufanya hili tukio unaambiwa huyu mwanaume ameenda wapi?
Mpaka sasa sina taarifa rasmi kwamba amekwenda wapi. Kwa hiyo tumewaachia polisi ambao ni vyombo vya usalama kwa ajili ya uchunguzi na upelelezi juu ya mambo hayo.
Huyu mwanaume yupo kwenye kata yako, labda ulikuwa unamfahamu ni mwanaume wa namna gani, alikuwa anafanya kazi gani?
Kiukweli shughuli, kila mtu ana shughuli zake, lakini tunafahamiana kwamba ni mtu mwema, ni mtu mwema. Kwa hiyo inapotokea vitu kama hivi ndio tunashangaa kwamba mwenzetu alikuwa na kitu fulani. Hilo ni jambo ambalo linastaajabisha kwa watu wote.
Pokea mtoto jana anaitwa Alvin Mgovano, kitu kama hicho, ambaye ana umri wa miaka 4 na ni mtoto wa kiume. Alipokelewa akiwa hapa hospitali jioni. Kwa kweli alikuwa ameshapoteza maisha, na tulivyomchunguza tulikuta kwamba kuna ana alama za kunyongwa shingoni na alikuwa na alama za vidole. Maana mtu anaponyongwa kunakuwa na alama shingoni, lakini vile vile macho yake yalivimba, hii ikionyesha kwamba alipata shida ya kupumua wakati wa kufa. Ndio.
Labda nini ushauri wako kwa vitendo kama hivi?
Ushauri wangu sasa, yule mtoto maskini ni malaika, hata kama kuna ugomvi wa kifamilia, kwa sababu hii inasemekana kwamba baba mtu aligombana na mama yake, mama alipotoka kurudi akakuta mtoto ameshafariki. Kwa hata kama kuna ugomvi wa kifamilia, mimi nashauri hebu tuache watoto pembeni waendelee na maisha, na sisi tuachane tu vizuri kwa usalama kabisa, kwa sababu huyo mtoto hatuwezi kujua angekuwa nani hapo baadaye. Sasa kukatia maisha ya mtoto mdogo kama miaka 4 yule, kwa kweli ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Kwa hiyo niwashauri tu watu kwamba ukiwa na hasira, hebu ondoka nyumbani kidogo, rudi ukiwa na hasira zimepungua, au nenda kwa mtu ujiulize, utoe dukuduku lako. Unajua ukiongea na mtu mwingine kama una kitu chochote kinachokusumbua, basi hasira nazo zinapungua. Ndio maana wenzetu wanawake mara nyingi hawafanyi hivyo vitendo vibaya, kwa sababu wao wanaongea tu. Akienda kwa shoga yake anaongea, kwa huyo anaongea. Lakini na sisi wanaume nilikuwa napenda niwaase kwamba unapopata na shida yoyote ile ya kimaisha, hebu ongea na mtu yeyote ule uombe ushauri. Basi unapotoa ushauri pa unapumua, na hizo hasira kama hizo na kufanya vitendo vibaya kama hivyo kutokea tena.
Asante sana. Inawezekana ikawa ni afya ya akili
Afya, unaposema afya ya akili, wote tuna matatizo, tuna afya ya akili. Sasa tuna afya nzuri ya akili na afya mbaya ya akili.
mbaya.
Na afya ya akili inapimwa na jinsi unavyoweza kustahimili stress, tunaita msongo wa mawazo. Katika unapopata msongo wa mawazo kuna kitu tunaita coping. Unaweza ukahimili ule msongo au ukashindwa kuhimili. Sasa ile degree za kuhimili huo msongo wa mawazo zinatofautiana. Kwa hiyo afya ya akili, hata mimi ninavyoongea hapa unaweza ukanitibua nikashindwa kuhimili vitu ambavyo vinanisumbua, nikafanya kitu kibaya sana. Sasa napenda niseme, unapo socialize na watu, unaongea na watu, Unajiuliza, unakuwa kama unashtakia fulani hivi. Inasaidia sana kupunguza msongo wa mawazo, usiende huko kubaya ambako unaweza ukafanya vitu vibaya.